Hivi wewe kimbelembele mpingo, nani amekwambia uje tena huko eh? Yaani unanifuata mpaka sehemu ambayo unakaa, unataka nini eh? Nakuuliza unataka nini? Ama ndo umbea wako sasa umeshaleta eh? Si umeridhika sasa hivi mzungu ameondoka, nimebaki mwenyewe. Yaani unataka nibaki mwenyewe kama vile yani nimezaliwa mwenyewe kwenye hii dunia, wakati mimi nina ndugu kibao, sema tu na ndugu wenyewe ni wapumbavu, wamekubali kuniweka mimi kando kama ndugu yao eh? Na wewe umekuja kufanya nini? Hivi unajua wewe ni mtoto wa dadangu, lakini una mambo ya ajabu ajabu. Wewe ni mshirikina, una mambo ya kichawi. Yaani mambo yako kwanza hata siyaelewagi, sijui yaani wewe yaani huyo mwanaume kwanza aliyekuoa kwa mara ya kwanza, yaani alikuwa ajui kwamba ameoa taira. Bora hata alikukunguta makofi akapiga hiyo kichwa, na ilivyokuwa kubwa hiyo kichwa ilivyokuwa kubwa hey. Lakini akili yake ni kidogo. Ulishawahi kuona pilipili hoho ni kubwa, lakini vimbegu ni vidogo. Hizo ndo ubongo wako. Tatizo lako mamdogo, wewe unakujaga kwa pupa. Wacha nikwambie, ni kweli kichwa yangu ni kubwa, lakini ukikaa na matajiri si unaona inaanza kuwa ndogo. Tuachane na hii kichwa yangu sasa. Mamdogo, wacha nikwambie, unajua ni nani ambaye alimsaidia mzungu? Ni shangazi Kipusa eh? Alimbeba ule mzungu akamtoa hospitali akampeleka kwa mama nani, na sasa hivi tunataka tumpeleke mzungu pale kwa shangazi Kipusa eh? Ili aweze kumsaidia. Si unamwona mzungu alivyokonda, alafu pale kwa msukule unafikiri kuna chochote ambacho anakula? Ali chochote pale. Si unamwona anazidi kuwa poromo eh? Hiyo kichwa inazidi kuwa ndogo ndogo. Anatakiwa apate kichwa kubwa kama yangu, alafu mashavu yajae kila mahali na nyama zijae. Yaani nadhani kuna watu wananitafuta. Alimchukua huyo mzungu, alikuwa na musu nini? Alikuwa na musu nini? Ni Dorian huyo, ni Dorian huyo eh? Kwa nini amchukue mzungu wangu? Kwa nini amtoroshe mume wangu? Ina maana huyo shangazi yako anapenda mimi nikibaki sina mtu, yaani nikabaki kama kitoto cha ndege ambacho kimekataliwa eh? Ndo kitu ambacho anakitaka. Hey, nashukuru kwa kuniletea. Sasa atanitambua, atanitambua. Na kama unanichezea wewe Zebuka, kama unanichezea wewe eh? Nitakumaliza, nakwambia nitakumaliza. Hunijui vizuri mimi, hunijui nikipandwa mashetani nakuwa ni mtu wa aina gani, hunijui nikibadilika rangi nakuwa ni mtu wa aina gani. Sasa cheza na mimi, fanya mchezo na mimi utanijua vizuri. Yaani mamdogo, wewe huwa unanifurahisha. Sasa wewe unarukaga nini? Yaani ama ndo unapandisha maori kama vile Wamasai wanavyorukaga. Maanake mamdogo unavyoruka. Mamdogo angalia. Si nimesha kuambia wewe waga unavaa, sema leo umevaa suruali. Yale magagulo yaliyolegea, alafu unaruka namna hiyo. Mamdogo tutaliokotea chini. Tutaliokotea chini na utakuwa umeathirika. Sasa mamdogo waga unaangalia na vitu vingine sehemu za kurukaruka. Sio kila mahali unataka kuruka. Unajua hata unaweza ukadondosha hayo manyonyo hapo chini, alafu sasa nani atakusaidia kuokota eh? Mamdogo bwana, utantia aibu. Si unaniona mimi sasa hivi nimeanza kuwa ni mzuri, nimeanza kuishi na matajiri na nukia nukia matajiri. Mamdogo, au nikombe kazi kwa shangazi Kipusa pale nyumbani? Wewe unakuja unafanya kazi za pale nyumbani. Wewe unaonaje hilo? Yaani wewe unafurahi ukiniona mimi nafanya kazi za ajabu ajabu. Yaani ukisikia ndugu ndo wachawi ndo hawa sasa. Eh? Alafu kila siku na kazi ya kunifatafata. Yaani inawezekana hata umbea ambao umeleta sio umbea ambao unaeleweka. Yawezekana ni wewe mwenyewe na iko kichwa chako kama ngoribo umetunga huko mwenyewe. Eh? Wewe unakaza ku eh? Hey. Na kama yaani nakwambia kwenye hilo kichwa nitaendesha kama farasi. Nitakapo juu kwaje niendeshe kama farasi, mwangalie kwanza. Dadangu sijui alizaa nini hii eh? Yaani wazake wanazaa watoto wanakuwa watoto ambao wamefanikiwa, lakini huyu amefanikiwa kwa ujinga na upumbavu tu huko kichwani. Yaani hakuna kitu ambacho anakijua. Sasa mamdogo, wewe unafikiri nani alimtoa ule mzungu hospitali? Yule mzungu alikuwa anajua njia ya kutoka hospitali eh? Mimi nikuulize tu, mimi naweza nikawa na kichwa kubwa kama ngoribo, ndio kama unavyosema, lakini mimi siwezi kumtoa mzungu hospitali. Na huyo mzungu alitokaje kule? Akaja anatembea tena kama tandam, ametandaza mikono, yaani kama vile bosi fulani eh? Mamdogo, ina maana kuna kigogo yuko nyuma yake. Haya, tuanze kuangalia au vigogo ni kina nani? Kuna Baba Dorian, Baba Dorian alikuwepo nyumbani. Kuna shangazi Kipusa, shangazi Kipusa sasa ndo alikuwa hayupo eh? Na kuna Don Imelda yuko shule eh? Mamdogo, au wengine mimi siwajui madon, lakini wanaweza kumsaidia ni hao. We uko kwenye akili yako una mtu ambaye anaweza kumsaidia eh? Mamdogo mamdogo, lakini wewe unatia huruma. Sasa mamdogo, wewe waga unakula nini? Yaani umekuja kunienjoy hapa eh?
Yaani aliyekutuma uje unienjoy ni nani? Umeanza kuingilia ndio maana nikasema hata umbea ambao umekuja nao sio umbea ambao unaueleweka. Kwa hivyo umenielewa vizuri we mtoto. Eh? Tena siku nyingine usinizoee. Umenisahau? Nadhani umenisahau. Umenisahau vizuri sana. Unafikiri hizi ni zile ng'ombe na makondoo na mbuzi ambazo walikuwa nakuchungisha kule kijijini, mchungi mkubwa we. Ah? Na kazi yako ilikuwa ni kuokota kuni. Ndo kazi ambazo unazijua. Wakati wenzako wameshika madaftari, wanasoma, wewe ulikuwa unakula makamasi. Eh? Unakuchunga ng'ombe na mbuzi na makondoo. Sana sana makondoo kwa sababu yamefanana na akili zako. Sasa mama mdogo, wewe unanipigia nini? Mama mdogo, kwani mimi kukuambia hivyo ndo nini? Mama mdogo, na wewe punguza hasira bwana. Punguza hasira, utakuja kumeza mtu alafu ufungwe. Ah, mama mdogo na wewe bado. Ushanibadilishia mudi, wacha niende nyumbani. Sasa umenipiga kwenye hili shavu moja. Basi unaona mashavu yangu ni makubwa. Ukiyapiga sasa hapo ulivyoyapiga, si unaona nitakuwa kama nimepatwa na sijui nini, yaani naenda upande upande mpaka nitegeshe na mfuko wa pili ili niweze kumechisha mashavu yaweze kukaa vizuri. Ah, mamdogo bana, umeniuzi sana.
Karibu, sijui nikusaidie nini? Umekuja Kivukoni Enterprises. Sasa sijui ulikuwa unataka kumwona nani ama ulikuwa una shida gani? Unaweza zungumza kwa sababu hii kampuni na mimi ni part of the company. Kwa hiyo zungumza ambacho kimekuleta ili niweze kukusaidia.
Sikiliza nikwambie dada, mimi nimekuja nataka nimuone bosi kwa sababu mimi natafuta kazi. Nilikuwa hapo Joseph Enterprise, lakini sasa hivi natafuta kazi sehemu nyingine. Si unajua kubadilisha badilisha kazi, mimi nimechoka kukaa sehemu moja, eh? Hebu niambie, ni nani ambaye ni bosi hapa nataka nizungumze naye ili tuweze kuelewana. Kwa sababu kama wewe ni mwajiriwa, mimi nitashindwa kuzungumza na wewe na uweze kunielewa swala langu. Namtafuta bosi, naomba nisaidie. Eh? Niagezee ofisi yake iko wapi?
Hebu zungumza kwa utaratibu, unamtafuta boss. Nimeshakuambia even me ni boss hapa. Sasa unataka bosi gani? Eh? Binti. Ama wewe na wewe umekuja unamtaka boss Lee. Hmm? Sikiliza nikwambie. Boss Lee ni mwanaume wangu na hautoweza kuonana naye. Kama unatafuta kazi, let me tell you one thing. Hapa kazi hakuna. Haipo. Kazi imekwisha. Na hatuajiri kwa sasa. Kwa hiyo itakubidi uendelee kukaa Joseph Enterprise ama utafute kampuni nyingine. Eh? Na Joseph Enterprise nasikia wanalipa vizuri. And by the way, we unaenda wapi? Kwa sababu mi namfahamu HR wa pale. I can call her. Nimuulize kama anakujua unaitwa nani?
Wewe acha kimbelembele, unataka umpigie umuulize nini? Kwani mtu akitafuta kazi ni lazima umpigie HR umuulize? Wewe una kimbelembele gani? Wewe unajua nahama pale kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie wewe, mimi nimesema nataka kuongea na bosi. Ninachotaka ni kuongea na bosi, sitaki kuongea na wewe. Wewe ungekuwa bosi ungekuwepo hivyo kweli? Wewe umejiangalia mara mbili mbili kwenye kioo, ungekuwepo hivyo? Hey, wewe, hebu niitie huyo bosi. Sijui ndo bosi Lee, sijui ni nini. Nasikia bosi wa hapa ni kama ana mwindi mwindi. Niitie mimi nizungumze naye kwa sababu ndo ambaye nataka nizungumze naye. Mimi naongeaga na mabosi tu, au watu wengine mimi siongeagi nao. Umesikia dada? Na siondoke hapa. Unafikiri kama nitaondoka hapa? Siondoke hapa mpaka nikutane na huyo boss. Hey, wewe yani unakuja tu unaniambia eti nimpigie HR wa Joseph namjua. Ukimjua, hey, inahusiana na nini? Mimi kutafuta kazi na HR wa Joseph. Wacha kimbelembele wakati mwingine.
Sasa endelea kusimama hapa nione kama bwanangu atakupatia kazi. Haunijui vizuri aki wewe. Na akikupa kazi hautoka kwenye hiyo ofisi wala hatakuruhusu mara ya pili, kwa sababu ni lazima aje aniulize mimi.
Yaani hizi takataka nyingine sijui zinatokaga wapi. Jamani, ukienda kile ofisi hawa secretary na walinzi ndio ambao utasema wenye kampuni. Unakuta mwenye kampuni mwenyewe amekaa mahali ametulia kimya, hawa secretary na walinzi sasa hamna kazi. Wewe hamna kazi, unajua bosi wako alikwambia kwamba hamna kazi. Ukuta hata bosi wako hujawahi kuongea naye, una wiki nzima hujawahi kuongea naye, alafu una kazi ya kukaa hapa unanipigia kelele. Unanipigia kelele wewe kama nani? Eh? Acheni hizo tabia. Acheni roho ya korosho wewe. Mtu akija kuomba kazi mkutanishe na bosi. Hata kama unamtamani bosi, najua unamtamani bosi. Kwa sababu jinsi ulivyo bosi hawezi kutembea na wewe, na bosi ambaye anatembea na wewe labda ni kichaa mwenda wazimu. Acha watoto wazuri kama kina Samira huko aje tembea na wewe. He? Huku duniani kutakuwa kuna vituko na vijambo, ndio maana unaogopa. Watoto wazuri kama sisi tukija kwenye hii kampuni, unaogopa kwamba tutaruka nao. Sikiliza nikwambie wewe, usiwe na roho ya namna hiyo, we secretary. Wacha mimi nirudi zangu Joseph Enterprise. Bora nikakae Joseph Enterprise kuliko nikutane na kituko kama hiki hapa.
Ungekuwa mzuri ungekuta una kampuni yako, lakini hauna kampuni, ndo umekuja hapa kuniomba kazi, na mimi ndo Erica, the owner of the company, the owner of the Kivukoni Company. If you don't know, now you know. Siku nyingine ukija kwenye kampuni za watu uwe na adabu, umesikia? Na huyo unayemwongelea boss, boss, know that ni my husband to be. Sasa we nenda huko Joseph Enterprise. Umesema nini? Eti ningekuwa nafagia. For how? Hey, mimi na elimu yangu hii sasa hivi unikute nafagia. Hebu fanya utoke, toka kwenye kampuni yetu, kwa sababu mimi unanijua vizuri, siwezi kukuajiri wewe, na hiyo mdomo ambayo umeonyesha, haki ya Mungu, hata nisimamie ukucha, siwezi kupa kazi. Hey, mama kampuni, unafikiri sisi hatujui wenye haya makampuni? Unafikiri sisi tunaotaota tu kwamba hawa wenye makampuni? Wewe, hebu kakae huko, ende kakae huko, pokee wageni, na mimi nianze kuongea kisungu mingi. Unajua mimi Samira ndo boss of the company wa pale. Toka na kizungu yako huko, umwangalie kwanza kizungu chenyewe, hata ukijui vizuri, yaani unarakia rukia tu, unarukia rukia tu, unarukia, kwa sababu sasa umekutana na chombo chuma Zamira mwenyewe.
Kama ndege wa angani, samaki majini, nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako, na furaha na amani, mapenzi ya dhati unayonipa sijawaiona. And I need you, kifo cha mende chali. Aha, yani Chantel, you look very beautiful tonight. Yani umenichanganya Chantel, yani hapa ubongo wote umevurugika. And by the way, nimekumisa a lot, a lot, a lot, a lot. Niambie mpenzi wangu, tell me my queen, nimekumisi sana. Uko poa mama, eh?
Yes, yes, Marco, eh? Kila siku yani unakuja na vitu vipi? Yaani umeimba vizuri Marco, eh? Kumbe unajua kuimba. Sikujua kama una kipaji kingine cha kuimba apart from work, eh? Kila siku unazidi kunishangaza.
Eh, mimi ndo ujue sasa, ndo msanii, ndo ning'ang'anie vizuri kwa sababu hapa yani upo na msanii, na msanii huyu akitoa tu nyimbo zake nakwambia duniani huko zitakuwa zinapaa, yani zinapaa tu, wanazipiga, wanazing'ang'ania, eh? Unaonaje? Haya, karibu mrembo wangu, nimekuandalia dina nzuri sana leo.
Yaani Marco, huishiwi vituko, una vituko wewe sijawahi kuona. Haya bwana. Haya, asante, nashukuru.
Flora, mjomba wako yuko mzima huko ofisini? Anaendeleaje mjomba wako? Mm? Na yule mtoto wake vipi, anaendeleaje? Hivi anakufundisha vizuri kabisa yule mtoto wake, eh? Leo amekufunza nini? Umeelewa alichokufundisha? Anajua kufundisha kwanza?
Mama, mjomba mzima kabisa anaendelea vizuri, lakini sasa toka lini wewe ukamuulizia mtoto wa mjomba huyu mwingine? Kwa sababu mi najua kabisa umpendi. Sasa umemuuliziaje mtu ambaye umpendi? Leo nilikuwa nafanya tu zile kazi ambazo alituachiaga za nyuma. Tulikuwa mimi na Sharon. So unajua na Sharon yuko katika ile kampuni sasa hivi na yeye anajifunza funza kazi. Ndio yule Sara anatufundisha. Dada yake anatufundisha, lakini anatufundisha tu vizuri. Sijui labda Sharon mwenyewe analalamika lalamika kwamba haelewi, sijui anamfundisha vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi. Kwa hiyo labda yeye, lakini mimi naelewa vizuri kabisa. Na leo hajaja kazini. Mjomba ametuambia ati amepata dharura. Kwa hiyo hatujui ni dharura gani.
Hey, yes, afadhali, yani afadhali mambo yangu yameenda vizuri.
He? Mama, mbona umefurahi hivyo? Ni nini ambacho umekifanya? Usikute umemuumiza dada Sara. Mama, mimi unanijua kabisa sitokuwa upande wako. Mimi nitasema kila kitu. Unanijua vizuri mamangu. Eh? Haya, wacha mimi nikapumzike. Mama, lakini angalia, kuwa makini, usije ukatuharibia na sisi kwa sababu ya wewe na tamaa zako. Sasa mama unanipiga piga nini jamani? Kwani mimi kukwambia ukweli ndo unipige? We mama vipi jamani? Ah. Mama sijui una shida gani yani, una uchungu moyoni, umejaa mahasira, makasiriko kila mahali yani.
Yaani we Flora, eh? Unafikiri mimi naweza nikajipigania mimi? Sina wapigania nyie. Alafu unakaa hapa unanyosha mdomo, yani unanyosha tu mdomo. Eh? Wewe tena ufungue huo mdomo wako, ufungue hilo bakuli ni kuzabe mabao sasa hivi.